Katika kaunti ya Murang'a. Tunarejea hapa jijini Nairobi ambapo Rais William Ruto Alhamisi ameidhinisha miswada mitatu kuwa sheria. Miswada hii ni pamoja na mswada wa fedha wa mwaka 2025. Miswada hii imewasilishwa na karani wa bunge na kushuhudiwa na naibu wa rais Kithure Kindiki, waziri wa fedha John Mbadi miongoni mwa viongozi wengine Ikuluni. Miswada mitatu ambayo imetiwa saini ni mswada wa kifedha wa mwaka 2025, mswada wa matumizi ya nyongeza ya mwaka 2025 na mswada wa matumizi wa mwaka 2025. Hebu tusikilize.
Our Lord Jesus Christ, we come before your presence this morning to glorify your holy name, to thank you for the gift of life that you've given to each one of us. Thank you, Lord, for the gift of our president. Thank you, Lord, for the three arms of government and the work that we are doing. King of glory, we come before your presence this morning to seek your guidance, O God, as your children, that you may lead us and guide us even as we execute our work. Mighty Father, we commit our president.
Also, amount of money for Teacher Service Commission to cater for shortfall in personnel emoluments, which is about 3.3 billion. There's also regularization of 1.6 billion with respect to hosting of CHAN, and another 1.6 billion for health sector for medical supplies. About 5 billion, Your Excellency, is also being regularized with respect to police vehicles to support our security services, and some 2.5 billion for other security-related services, Your Excellency.
Ni taarifa ambayo tunazidi kuandaa kwa mapana na marefu zaidi.